Na hapa ameleta milioni 400 kama alivyopeleka maeneo mengine milioni 400 na vituo vimekamilika katika kipindi kifupi. Hapa toka fedha imekuja mpaka leo hakijaisha, wataalamu wapo. Na mimi nimeona mnabishana kwenye television na mkuu wa wilaya anasema hili, nyie mnambishia. Nimeona kwenye television. Nawapongeza sana waandishi wa habari kwa kuyatoa haya mpaka sisi tunajua, na niko hapa, lazima tutachukua hatua kali. Nia hii njema ya rais wetu haijafika mahali pazuri. Nimeenda huko ndani, milango niliyoikuta huko, hivyo vigae vinavyobandikwa vinaitwa tiles. Aliyebandika huyo nadhani alikuwa peke yake, hakuna mhandisi, wakati tuna wahandisi wako kwenye kila halmashauri. Sasa milango yote hii ing'olewe leo leo na mhandisi ng'oa milango yote. Hawezi kuweka milango ya hovyo kwenye kituo cha afya kizuri kilicholipiwa milioni 400 zinazofanana na maeneo mengine. Wameweka milango mizuri, vitasa vizuri, ndani ukiingia kunapendeza. Hapa nimeingia huko ndani, nimesitisha kwenda jengo jingine, nimerudia hapo hapo, manake ningeweza kuchukua hatua mbaya sana kuliko ile ya kawaida. Na siwezi kubaki na mhandisi huyu. Sasa hivi namsimamisha kazi, arudi. Hatuwezi kuwa na mhandisi anapewa dhamana, amesomea uhandisi, anasimamia hapo, anauona mlango ulioko hapo. Nenda muangalie mlango, hakuna mlango wa mtu binafsi hapa huko wa aina hiyo. Yeye na usomi wake ameridhia kituo kama hiki cha kuwahudumia hawa wanaotoka kwenye milango mizuri, anawekea milango mibovu, alafu anamleta waziri mkuu aje akague jengo. Haiwezekani, haiwezekani.
Hii ni namna rahisi ya kushinda tatu mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5.